Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Naitwa Mary Alois Minja kutoka Utume wa Familia wa Msalaba Mtakatifu Tanzania. Karibu tena katika kipindi chetu cha Lishe ya Familia. Leo tutazungumza mambo machache kuhusu sala. Hebu kwanza tuangalie nini maana ya sala. Sala ni kuinua mioyo yetu, akili zetu na roho zetu kwa Mungu. Zaidi sana ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu wake. Kumbe basi sala, ukikaa chini na kumwomba Mungu, ni mazungumzo kati ya wewe mtu na Mungu. Tukiangalia katika Biblia, Wafilipi 4:6 inatuambia, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Aha, kumbe hata Biblia, maandiko matakatifu yanatukumbusha kwamba Mungu anasema tusijisumbue kwa neno lolote, tusijisumbue kwa shida zozote wala haja yoyote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Mungu anatukaribisha tusali. Kwa hiyo sala ni kitendo ambacho kinatakiwa kiwe katika maisha yetu, ni kitendo ambacho kinatakiwa kiwe katika familia zetu. Hebu moja kwa moja bila kupoteza muda tuangalie namna gani tusali, namna gani ambayo tutasali sala zetu zisikike kwa Mungu. Kwanza, amini kuwa unazungumza na Mungu na kuwa anakusikia, nawe inakupasa kuumimina moyo wako kwake. Kila kitu tunafanya kwa imani. Katika Biblia imeandika kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbe basi yatupasa tuwe na imani kwanza. Ukipiga goti ukimwomba Mungu kwamba Mungu, naomba familia yangu iwe na amani, Mungu naomba maisha yangu yawe na furaha, Mungu naomba kazini kwangu niwe na amani, inatakiwa kwanza uwe na imani kwamba haya anayoyaomba kwa Mungu anaweza kuyafanya. Haya anayoyaomba kwa Mungu ni mepesi sana kwake. Na pia sali kwa imani, matumaini, na sala yako itoke moyoni na si mdomoni. Wengi wetu tumeshazoea sala za mazoea. Sasa imefika jioni, ni wakati wa sala, tukae tusali. Sala zile hazitoki moyoni, zinatoka midomoni tu kwa sababu ni sala za mazoea. Sala zile hazitoki katika moyo wako dhahiri, bali unasali ili kufurahisha watu au unasali kwa sababu ni wajibu. Basi Mungu anatuambia kwamba tusali kwa imani na sala zetu zitoke moyoni. Tukiangalia katika Biblia, Yakobo 1 mstari wa 6 hadi 8 unasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Kumbe tunaambiwa basi usiposali kwa imani, usipoomba kwa imani, sala zako zitakuwa kama wimbi la bahari, litapeperushwa huko na huko, na kama tunavyojua mawimbi ya bahari, sala yako haitasikika kwa Mungu, haitafika kwa Mungu, itapita tu hapa duniani na haitasikika. Lakini ukisali kwa imani, Mungu anaisikia ile sala, Mungu anaipokea kwa wepesi ile sala. Tukiendelea katika Biblia anatuambia, maana mtu kama atapokea kitu kwa Bwana. Kumbe ukisali utapokea kitu kwa Bwana. Na kitu tunachotarajia kupokea kwa Bwana siku zote ni majibu ya maombi yetu. Basi tusali kwa imani. Tusali kwa kuamini kwamba Mungu aliyoko juu, aliyetuumba akatuweka duniani, ana makusudi nasi. Tukisali kwa imani atafanya kile tunachomuomba. Pia Mungu anamtazama mwenye kusali kisha anamsikiliza na kumpenda. Hapo ndipo huanza majadiliano na anayesali. Aha, kumbe tukikaa chini tukasali, Mungu huwa pamoja nasi. Anaanza majadiliano na sisi. Anaanza kuongea na sisi. Katika Biblia inatuambia katika Isaya 41 mstari wa 21, haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Leteni hoja zenu, asema Bwana. Kwa hiyo kila hoja unayopeleka kwa Mungu ni njema. Kila maombi unayopeleka kwa Mungu ni njema. Kwa hiyo Mungu anatuita kwake, tumuombe, tusichoke kumuomba kwa sababu sikio lake si zito. Siku zote anatusikia na huwa anatujibu kwa wakati. Ye Mungu huwa hachelewi na wala hawai. Anajibu kwa wakati ule ambaye ameona sasa huu ni wakati wa kumjibu mtoto wangu. Tukiangalia katika maisha ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton, aliugua sana kifua kikuu na alichagua kusali sala ya Rozari. Alisali sala ya Rozari kwa muda wa siku 5 akimwomba Mama Maria amuombee kwa mwanae Yesu ili apate kupona.
Kwa imani yake iliyokuwa ndogo, lakini Mama Maria alimwombea na akapona ugonjwa wa kifua kikuu. Kwani sisi ni nani tusipone na majaribu madogo madogo yanayotusumbua? Kumbe basi sala, sasa sala ya rozari inaweza ikakuondoa katika jaribu ulilonalo na ukapata amani ya moyo. Pia zingatia na tambua kwamba kuna mwingine mbele yako, na mwingine huyo si mwingine, ni Mungu. Kila unapokaa chini ukasali, usisali kwa ajili ya miungu. Dunia hii tuna Mungu mmoja na ni Mungu aketie mahali pa juu, ni Mungu aliye mbinguni, hatuna miungu mingine. Kila unapokaa chini ukasali, kumbuka kwamba una mwingine mbele yako. Huyo mwingine si binadamu, huyo mwingine si wazazi, ila ni Mungu aliye juu, ambaye ukimwomba chochote anakupa, ambaye alikupendelea mpaka sasa hivi uko duniani, sasa hivi una pumzi, hauumwi, ni kwa sababu ya upendeleo wake. Haujampa chochote, ila ni mapenzi yake. Pia sali kwa kumaanisha ili ukutane na Mungu. Sala ambayo unasali kwa mazoea, unasali kwa kutokumaanisha, haukutani na Mungu. Ukikaa chini ukasali kwa kumaanisha, ukiamini kwamba Mungu yuko hapa. Sasa napiga magoti, Mungu anashuka, Mungu yuko hapa. Sala yako inasikika kwa Mungu. Asante kwa kunisikiliza, na pia endelea kufuatilia vipindi vingine vingi katika mitandao yetu ya kijamii. Usiache kusubscribe na kutufuatilia katika Instagram, Facebook na Twitter.